Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, nukta tumekutana pepa zote za tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada mrembo kutokea nchini Uganda, lakini makazi yake makuu yuko South Africa. Zari the Boss Lady bana hapa ameweza kushare na sisi picha ambazo alikuwa kipindi alikuwa Kampala UG, alipokuwa ameenda kumsalimia babake huko kijijini, alipokuwa ameenda mashambani kule kwa ajili ya kufanya shughuli za hapa na pale. Lakini babake alimsifia akamwambia kwamba unawezaje kufanya yote haya mwanangu, wakati muda mwingi sana haupo tena hapa Uganda, upo zako South Africa mjini, lakini bado haujasahau kilimo, bado hujasahau tamaduni na vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya kipindi hicho, bado uko hapa, bado ukiwa hapa Kampala. Kwa maanake babake akawa anamsifia kweli kweli, akamwambia kwamba hakika wewe ni mtoto ambaye nimekufunza katika maadili yaliyo mema, kwa sababu kwa walio wengi wakishaenda mjini hizi shughuli za kufanya kazi huwa wanazitupilia mbali, wanaziacha kabisa. Kazi za kilimo wanaona vile yani hawezi kufanya vitu kama hivyo tena. Lakini Zari imekuwa ni tofauti kabisa. Amekuwa ni mwanamke ambaye anakuwa anaonyesha akienda kwa babake lazima aende shambani. Tunakumbuka kipindi ilikuwa ni mwaka jana by the way, ilikuwa mwishoni pale mwezi wa 12 alipoenda kule aliwapeleka mpaka kina Tifa, wakaenda shambani, wakaenda kuvuna mahindi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Zari yeye anakumbuka maisha ya kijijini, maisha ambayo ameishi kitambo. Sasa Zari ameweza kuposti picha hizo, picha kama nne, picha moja safi ya kwake, lakini picha nyingine akiwa ni yeye na babake, nyingine pia akiwa yeye pamoja na mume wake Shakib, lakini na babake mzazi, nyingine pia akiwa na babake mzazi. Sasa hizi picha yeye akaja akasema kwamba, akaposti na kusema kwamba haya ndo maisha ya shambani na wanaume wangu muhimu sana katika maisha. Maisha ya shamba na wanaume wangu muhimu sana katika maisha yangu. My husband and my father, nawapenda sana. Yaani kwamba hayo maisha, hiyo picha ambayo mnaiona ni picha ambayo kwake ni ya muhimu sana. Akiwa shambani na watu wake au wanaume wake muhimu sana, babake mzazi lakini pia mme wake. Kwa hiyo hao ndo watu ambao kwa sasa Zari anakwambia ni watu wa muhimu sana. Baba amesharizia kwamba mwanangu uolewe tu na huyo Shakib, na Zari pia anafurahia babake kuweza kumpa go ahead ili aweze kuolewa na kuwa mke wa Shakib. Anafurahia sana Zari, ndo maana inafikia mpaka hatua anakuwa proud kumtangaza kwamba Shakib ndo mume wake halali. Basi kwamba one thing about Zari, she gonna marry all her men. Basi kwamba kitu kikubwa ambacho Zari yeye anakifanya, anaweza akaolewa na mwanamume yule ambaye anamtaka. Basi kwamba young ones to be exactly. Wasema very young, yani Zari anajielewa, yani hana ulimbukeni wa kutaka wanaume ambao wana majina makubwa. Yeye anaolewa na mwanaume ambaye anajua huyu atanipa furaha. Wasi kwamba and that's on period. Some of us can't even get one to marry us. Lakini Zari yeye akitafuta mwanamume ambaye anamtaka anampata. Anasema bond of you to mention marriage. Some of us can't get a man to date us. Talk less of marriage. Wasi kwamba Zari anampenda kwa sababu hajawahi kuwa na Wasi kwamba is your husband poor? Kwamba huyu mwanaume wako ni maskini. Huyu hapa anamuuliza swali kwamba je, huyu mwanaume wako ni maskini? Lakini unapaswa kwamba hata kama akiwa ni maskini unataka nini kwa mfano? Basi kwamba ulimzaa wewe mpaka unauliza maswali ya kipuzi kama hayo. Basi kwamba you will never be poor in love. Mapenzi ukimpata yule ambaye unampenda hawezi kuwa maskini. Basi kwamba chai, that's my husband statement for me. Nimependa kweli kweli. Basi kwamba I like your cherish, your mentor. Basi kwamba hapo kwenye my husband, kwa kweli sitaki kukubali, but nitakubali kwa sababu the love I have. Okay. Anasema kwamba anamwambia kwamba hapo kwenye swala la kumuita huyu mwanaume ni mume wako, wewe ni my mentor, lakini kumuita huyu mwanaume ndo mume wako mimi sikubali. Nitakubali tu kwa sababu ninakupenda.
Lakini sina nafsi yangu haijaridhika kabisa wewe kuwa na huyu mwanaume. Zari akasema kwamba I love you back, he is my husband not yours. Si umeelewa? Kwa Zari anamwambia kwamba bana, sawa, wewe unaumia, wewe unajisikia vibaya mimi kuwa na huyu mwanaume. Lakini sasa nikwambie tu namuita my husband kwa sababu ni wa kwangu na sio wa kwako. Kama unataka na uite utafute mwanaume wa kuita my husband, basi tafuta wa kwako, lakini huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Sasa kwamba Zari and that is so girl on TikTok, same WhatsApp, my husband people. Huyu anasema kwamba I love the fact you're proud of them. That's my goal. Nakupenda sana Zarina Hassan. Husband, unamuita husband kabisa yo. How so kwamba how come you're only telling us now that we got promoted to social media. Tunampenda sana shemeji yetu lakini Zari. Anasema kwamba my best regards dear sweet Zarina, nakupenda sana. Sema hongera sana. Karibu niwauzie super grow kilumbisho. Okay, ardhi na mimea. Okay, matangazo. Anasema kwamba wewe wenye mahusband tujuane haraka jamani. Zari kashamtangaza kwake. Tunawasubiri na nyie wenye roho mbaya mtangazo wapenzi wenu. Zari hana hiana kabisa, anamtangaza mwanaume wake popote, haogopi maneno ya watu. Lakini kuna watu ambao wana wapenzi wanawaficha ficha tu siku zote, wanawaficha ficha, hawataki kuwaweka public. Wanasema kwamba Zarina nakupenda sana, Zari the boss lady, my queen, my Z, my tajiri. Wanasema kwamba the Ugandan source. Wanasema kwamba you look so gorgeous even ukiwa shambani. The problem is earring while I'm the farm. Nakupenda Zari the boss lady. Nasema nakupenda sana Zari the boss lady. Wewe ni mzuri sana and classy. I don't judge. Hicho Kiingereza jamani. Hiki Kiingereza jamani ni hatari. Ni hatari. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kutani on notification kila nakupostia unakuwa mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa zaidi.